Ni baada ya kuwa tumeshamaliza kumkamata mtuhumiwa mwenyewe aliyesababisha tukio la namna hii, na hivyo sasa ni zoezi jingine la kumpeleka hospitalini na kufanya juhudi za kutafuta usafiri. Mbele yetu ni kamanda wa kata ya Majimoto ambaye ni Mgambo, ambaye kwa siku ya leo wamefanya jitihada kubwa kwa ajili ya kumkamata mtuhumiwa wetu aliyefanya tukio la leo. Kwa ushuhuda wake jinsi alivyoona na mtazamo wa tukio zima, labda anaweza akasema ili tuweze kusikia. Tukio la leo unalizungumziaje bwana?
Kwa kweli tukio la leo ilikuwa kwenye saa 12 kasoro dakika 2 hivi. Walengwa walivyokuja hapo watu wa kituo cha polisi Majimoto wanasema kuna mtu amemkata awala yake huko chini. Tukabidi tutoe msaada mara moja. Maaskari wengine mmoja kaenda kuangalia yule mtuhumiwa aliyekatwa, yule aliyekatwa, sisi tukaendelea kumtafuta yule mtuhumiwa aliyemkata mtu.
Na mmemkamata mtuhumiwa mwenyewe
Tumefanikisha kumkamata, unaona, ndio tukamleta kwenye kituo cha polisi Majimoto.
kituo. Na vipi kuhusu usalama wake? Ameweza wananchi wameweza kumshambulia au mmefanya jitihada kubwa kwa ajili ya kumfikisha?
Kwa kweli wananchi walikuwa ni wengi, lakini tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu na tumemfanikisha na tumemfikisha mzima kabisa. Na anaendelea.
Ushauri wako hasa kwa watu kama hawa au vijana wanaofanya matukio kama hayo, ushauri wako ni nini wewe kama mgambo wa kata hii?
Mimi naona hawa vijana wetu hawa ni wameshakuwa kama sijui kitu gani hapo kinawashangaza hapo. Hawa wanawake sasa hivi wamekuja kama kuna nini, mtu unalazimisha mpaka kuna mtu unaenda kukata mtu pasipo. Mtu amekutembelea ni mke wako, kama unadai alivyokuwa anadai eti ni mke wake. Sasa ya nini tena kumshangaa kumkata kata kiunyama vile?
Naam. Mbele yetu ni mwenyekiti wa mtaa wa Senta, sehemu husika tukio lilikofanyikia. Basi kama mwenyekiti wa mtaa na eneo nani, mwenyekiti wa mtaa tukio lilikotokea, basi ataeleza jinsi tukio lilivyotokea na jitihada kama mwenyekiti alizozifanya. Mwenyekiti, jieleze kuhusiana na tukio la leo lilikuweje?
Tukio la leo hii, bado nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nikapigiwa simu kwamba kuna jamaa mmoja ambaye simfahamu jina amemkata mwanamke ambaye kwamba ni mke wake. Na baada ya kufika pale, yule jamaa alikimbia, wananchi walijitolea kumfukuza na kumkamata. Baada ya kumkamata, tukampeleka kituoni na mwanamke amesafirishwa kupelekwa hospitali.
Okay, huyu ni mwenyekiti wetu, lakini huyu ni shuhuda ambaye ameweza kushuhudia tukio la leo. Mwisho kabisa, mimi kama paraligo, mtu wa haki za binadamu kwenye kata yangu, ninaweza nikasema vitendo vya namna hii ni vitendo vya kiukatili, lakini sheria zetu za nchi zinakataa. Na hivyo mwisho naweza nikasema kwamba sheria ifanye kazi yake ili mradi tu watu wajionee kwa mfano jinsi ya tukio hili lililofanyika la leo. Asante.